Macho yako yawekee mipaka. Ayubu anasema hivi kwenye Mithali 31, anasema hivi, nimeweka agano na macho yangu nisimtazame msichana. Hebu waza, ni mtu mzima anayesema sio kijana. Ayubu anaongea akiwa ni mzee, 31 huko ni mzee. Kumbuka alikuwa na watoto wamekufa, amekaa katika hali ile ya ukiwa na matatizo yale yote. Amezaa watoto wakubwa tayari anao, lakini bado tamaa ilikuwa inamfuatilia na uzee wake. Alafu anasema hivi, lakini mimi Ayubu nimeweka agano na macho yangu. Kumbe na uwezo wa kuweka agano na macho yangu kwamba chochote kiovu mimi sitatazama. Kuna watu yuko sehemu akisikia kuna tatizo fulani mahali au mke fulani na mume wake anagombana, lazima asogee dirishani pale. Yaani hawezi kujizuia. Yaani yeye kusema hivi, jamani, haya mimi hainihusu sasa. Kama wanahitaji msaada watasema. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Hebu waza kitu, kuna ugomvi umeanzisha wewe kwa sababu ya kinywa chako umesha kukizuia. Hebu waza, mimi nataka nimuoe Anet. Nimemwona Anet, nimempenda, wigi safi, ya safi, vizuri, amependeza. Ila namsogelea tu hivi, Mungu ananiambia mwanangu, kabla hujaingia, ngoja nikupe background ya Anet. Unashangaa shwa. Naletewa labda mfano tunaletewa wanaume 10, naambiwa hawa hapa. Alafu watatu nawajua wametembea naye. Hebu niambie, nguvu ya kuendelea kwa naye itakuwepo? Hawezi kuwepo, nitashindwa kwenda. Kwa nini? Mungu alishindwa kujizuia, akanionyesha udhaifu wake. Lakini Mungu alivyo ajabu anasemaje? Mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yote yamepita na yeye amekuwa kiumbe kipya. Maana Mungu ana uwezo wa kusamehe maovu ya mtu ili unapomsogelea usiyaone, hata kama ni nabii. Kama mtu alishatubia dhambi yake, Mungu hawezi kuonyesha. Hata ufanyeje, Mungu akuonyesha. Kwa nini? Mungu anajua ni kanuni kwenye mfumo wake, kitu hakipo. Siwezi kuonyesha udhaifu wa Dennis wakati anakuwa. Ngoja nikwambie, kila mmoja hapa ana ujinga ambao anaufanya kwenye ukuaji wake. Hata mimi kwenye ukuaji wa huduma kuna makosa nimeyafanya mengi, mengi tu, mengi, mengi, mengi sana, mengi mno, maovu, mabaya ambayo ukifunuliwa huwezi kukaa hapa. Lakini Mungu alivyo ajabu, anakuficha. Kwa sababu gani? Anajua udogo anakuwa. Kwenye kukua kwake lazima ajisaidie, lazima asogelee moto, lazima aende kwenye vitu vya ajabu ajabu. Lakini kuna umri ukifika hatafanya yale. Leo hii nikimuonyesha Helena baba yake alikuwa anakuwa, pengine hata mheshimu. Kwa Mungu alivyo ajabu, anakuficha. Omba, Mungu nifunulie nabii nimjue. Mungu anakufunulia uzuri wake, ubaya huoni. Kisa Mungu anajua alikuwa anakuwa huyu. Nikionyesha madhaifu yake hawatakaa naye. Paulo anasema hivi, nilipokuwa mtoto naliwaza kama ameongea kwa mafumbo. Maana yake nilipokuwa mtoto nalifanya matukio ambayo ninyi mngeonyeshwa msingekaa na msingeniamini. Jiulize, mtu ambaye alikuwa anaua watu leo hii sasa anaenda kuhubiri. Kabla ya kuhubiria, Mungu anasema ngoja kwanza nionyeshe CV jamaa. Unashangaa kanisa la watu li hapo wanamwabudu Mungu. Sauli anaingia, anakata watu kwenye kanisa, anakata watu, anakata watu. Alafu anakuambia nimekuletea habari njema. Ungemuelewa? Lakini Mungu anaficha usiyaone hayo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua kwenye kukua kwa mtu kuna madhaifu lazima awe nayo. Huwezi kuwa bora kama hujawahi kukosea. Na ndio maana hutakiwi kuacha kukua kwa sababu uliwahi kukosea. Hutakiwi kuacha kuwa bora kwa kukumbuka makosa yako ya jana. Hata kama jana ulifanya kosa, ni jana. Leo yako iwe mpya, isiwe jana. Hakuna mtu ambaye hajakosea. Hakuna, hakuna, hakuna. Mtu pekee ambaye hajakosea ni Yesu, kwa sababu Yesu sio mwanadamu kama sisi. Lakini sisi wana wa Adamu, mtoto mdogo huyu hapa ameenda kwenye kopo la sukari, amefungua kopo la sukari, amechukua sukari, amelamba. Amelamba, amemaliza, amefunga. Unamkuta na masukari huku. Ni mtoto mdogo, hajui dhambi, hajui dhambi. Unamwambia wewe umelamba sukari, anakuambiaje? Lakini ukimwangalia unaona nini? Wewe umelamba sukari wewe. Ah, sijalamba mimi, sijalamba. Anaapa, sijalamba. Hey, wewe mtoto. Acha uongo, umelamba sukari. Kweli mama, kweli mimi anaapa sijalamba. Chukua sukari mwambie hii hapa itoka. Hii hapa mimi fulani aliinguza pale nje. Ni mtoto ambaye hajui nini? Hajui dhambi. Jiulize amejulia wapi? Dhambi ya asili ipo, inatufuatilia. Kama baba yangu Adamu alikosea mara kadhaa, mimi ni yule yule, asili ni ile ile, nitakosea. Lakini Biblia inasema hivi, tunaye Mungu ambaye anatukamilisha kila leo. Maana kila leo Mungu anatuchonga, kila leo Mungu anatuchonga, kila leo Mungu anatuchonga. Unaweza kuona mimi ni mbaya leo, lakini nachongwa. Mwambie jirani yako, usione ubaya ndani yangu, nachongwa. Kila ubaya mtu alionao sio mwisho wa maisha yake. Leo hii anaweza kuwa mbaya, lakini anachongwa, anachongwa. Kesho atakuwa kitu kinachofaa kwa matumizi.